Guddiga isku dhafka ee ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19 ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen maanta magaalada Mombasa waxa ay uga hadleen sidii loo xakameyn lahaa xanuunka oo ay sheegeen in maalmihii ugu dambeysay laga dareemayay kor u kaciisa magaaladani Mombasa. Guddigani ayaa waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka ismaamul goboleedka Mombasa William Kingi iyo weliba sidoo kale madaxa nabadgelyada ee ismaamul goboleedka Mombasa Gilbert Kitiyo, iyadoona ay kulanka ay goobjoog ay ka ahaayeen saraakiisha laamaha ammaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa. Gilbert Kitiyo, madaxa nabadgelyada ee ismaamul goboleedka Mombasa oo ka hadlayay shirka jaraa'idda, ayaa waxa uu soo bandhigay qodobo gaaraya 10 qodob oo uu sheegay in maamul goboleedka Mombasa lagu dabaqi doono si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Waxaana uu sheegay maalmihii ugu dambeysay in caabuqa COVID-19 si weyn ugu faafayay gudaha magaaladani Mombasa.
Emergency ya Mombasa leo hii imefanya kikao na kukubaliana yafuatayo. Ya kwanza, mikutano yote ya aina yoyote imepigwa marufuku katika kaunti ya Mombasa. Namba mbili, sehemu zote za maombi ifuate zile guidelines ya COVID-19 na izingatie ile a third rule. Kwa mfano kama sehemu ya kuomba inachukua watu 90, wanaweka tu 30, a third. Namba tatu, wale wafanyikazi wa serikali na wa umma na wafanyikazi sehemu yoyote wanahimizwa sana sana kufanya kazi kutoka nyumbani, working from home. Namba nne, wale watu ambao wanapeana matibabu nyumbani kwa COVID-19 imepigwa marufuku. Tumesikia kuna watu wamefungua ward ndogo nyumbani, wanapatia wagonjwa oxygen pale na matibabu ingine, hiyo imepigwa marufuku.
Dr. William Kingi, gudoomiye ku-xigeenka ismaamul goboleedka Mombasa, ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool magaaladani Mombasa inay qaataan tallaalka ka hortagidda xanuunka COVID-19.
Watu wote wanahimizwa waende wapate chanjo katika hospitali za serikali na sehemu yoyote ambaye hizo chanjo zinapeanwa. Lakini kulingana na wataalam ni kwamba wale walipewa chanjo, ile severity ya ugonjwa ni nafuu kidogo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba chanjo ndio suluhisho ambayo itatusaidia zaidi. Asanteni sana.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta shirkan jaraa'id qabta ayaa waxa ay sheegeen inay sameyn doonaan howlgal aada u baaxad weyn oo lagu soo qabqaban doono dadka ku xadgudba sharciga ka hortagga caabuqa COVID-19.
Itaangazia mabaa zote na sehemu ya kuuza pombe kuhakikisha kwamba wamefuata masharti ya COVID-19. Na mimi nataka tu kuhakikishia kwamba mtaona msako kama ile tulifanya mwanzo, kwa sababu Wakenya wengi wamesahau. So tunataka tuwakumbushe tu kwamba lazima wazingatie. Kama hawezi kufanya wenyewe, sasa sisi tutawalazimisha wafuate hizi maagizo ya Wizara ya Afya. Kwa hivyo tungependa ushirikiano ya kila mtu tuhakikishe kwamba ugonjwa huu haituangamizi.
Ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha uu saameynta xooggan uu ku yeeshay caabuqa COVID-19. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.